Tuna vifaa ambavyo vimedhaminiwa kupitia mfuko wa Rais wa Marekani PEPFAR na CDC, kwa ushirikiano na Wizara ya Afya ambao ndio inatoa utaratibu wa jinsi ambavyo programu hii inaendeshwa. Kwa mpango wa Taifa wa Kudhibiti Ukimwi ulitoa maelekezo wa kuboresha namna ya kutunza kumbukumbu za wagonjwa kutoka kwenye makaratasi kuingia kwenye mifumo ya kidigitali. Na ili kuwezesha utaratibu huu kufanyika, mradi huu umeweza kupata vifaa ambavyo vina thamani ya shilingi zinazozidi milioni 314 kwa ajili ya kuwezesha utunzaji sahihi wa takwimu ambazo zinahifadhiwa kwenye mifumo ambayo serikali imeitengeneza. Mifumo hii ni ya serikali. Sisi tunachofanya ni kuunga mkono juhudi za serikali ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya utekelezaji wa ilani na mipango ya serikali kama ambavyo tumeelezwa. Kwa hiyo sambamba na vifaa hivi kuna mafunzo ambayo yanafanyika kwa wafanyakazi ambao watakwenda kuvitumia. Kwa so far tumeshafundisha wafanyakazi 450 kutoka vituo hivi vyote ambao wako tayari sasa kwenda kuvitumia. Mpaka sasa tumeweza kupima watu virusi vya ukimwi watu 253,253 kwa mkoa wa Mwanza. Na katika hao tumeweza kubaini watu karibu 13,000 ambao wamekutwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na mpaka mwishoni mwa mwezi wa tano wa sita tulikuwa na wagonjwa 130,000 ambao wanatumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa mkoa wa Mwanza. Na tumefanya tohara kwa watu takriban 33,000 kuanzia Oktoba mwaka jana mpaka mwishoni mwa mwezi wa sita. Nazitoa takwimu hizi hivi ili jamii pia iweze kujua. Najua sasa hivi ukizungumza habari ya ukimwi na virusi vya ukimwi ni kama vile haupo. Lakini ukweli ni kwamba kuna juhudi kubwa nyingi zinafanyika ambazo pengine sio rahisi kuziona kwa nje, zinazofanya tuwe na mazingira tulionayo. Leo hii ukienda kwenye hospitali zetu ni nadra sana kukutana na wale watu ambao tulikuwa tunawaona miaka ya 80 na 90 akiwa ameisha kabisa na anaonekana kabisa anaumwa. Kwa hiyo ukiambiwa leo tuna watu 130,000 katika mkoa wa Mwanza wanatumia dawa, huwezi kuona alama zao kichwani kwamba anafananaje, yuko kama mimi na wewe tu, wala huwezi kujua. Ni kwa sababu ya manufaa ya tiba na matunzo ambazo mradi kama huu na kupitia serikali ya Tanzania, Wizara ya Afya na mpango wa kudhibiti ukimwi imefanikiwa kufikisha tiba na matunzo kwa watu hao. Lakini pia tuna program za kusaidia wasichana balehe kwa ajili ya kuwakinga wasiweze kuingia katika maambukizi mapya.
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, ninayo furaha hapa pamoja nanyi kuungana nanyi tunapokwenda kukabidhiwa vifaa vya TEHAMA katika vituo vyetu vya afya mkoani Mwanza vilivyotolewa na ICAP kwa ufadhili wa CDC na PEPFAR. Ndugu wananchi na ndugu viongozi wote, kama mnavyojua, vifaa hivi vinakwenda kuwa ni mkombozi, na kusema ukweli, mkuu wa mkoa amenituma wote tuungane kwa pamoja kushukuru taasisi ambayo imetuletea vifaa hivi, kwa sababu mikoa iko mingi, wahitaji wako wengi, lakini kitendo cha kuamua shirika la ICAP kwa kutuletea vifaa hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amenituma niseme asante sana na Mungu awabariki sana, kwa sababu vifaa vitakavyotolewa vitakwenda kusaidia utekelezaji wa mfumo wa skana za alama za vidole katika vifaa vya afya mkoani Mwanza. Hatua hii ya kipekee inalenga kuimarisha usalama wa kuboresha taratibu za utawala ukilinganisha na huko nyuma. Taratibu za utawala katika kupambana na virusi vya ukimwi katika maeneo mbalimbali ilikuwa ni changamoto kubwa. Naomba pongezi nyingi ziwafikie wale wote na muendelee kufanya hivyo bado kwa upande wa Tanzania na hasa kwetu mkoa wa Mwanza, na hasa ukizingatia virusi vya ukimwi viko asilimia zaidi ya 7.2, bado tuna uhitaji mkubwa. Mwakilishi wa mkurugenzi mkazi wa shirika hili la ICAP nchini Tanzania, hebu tufikishie hizi salamu. Tunashukuru, lakini wakati huo tunaomba tena Kwa sababu kama ulivyosikia changamoto ni kubwa na vifaa na vituo tunavyo vingi, bado uhitaji ni mkubwa sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa kulinda taarifa nyeti za wagonjwa na kuhakikisha utambulisho wa sahihi za wagonjwa, Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI umetengeneza mfumo wenye teknolojia ya kisasa unaohusisha matumizi ya skana za alama za vidole iliyoundwa mahususi kwa matumizi katika utoaji wa huduma za afya. Kwa utekelezaji wa teknolojia hii, vituo vya afya vinaweza kuthibitisha utambuzi sahihi wa wagonjwa na kupunguza makosa ya utawala. Kabla ya mfumo huu, ulikuwa unaweza ukakuta tu anaweza hata waganga, nadhani nyewe ni mashahidi, unakwenda kuna makosa yanajitokeza, maana hakuna mfumo, kwa sababu unasoma yale makaratasi, unaandika takwimu kwa kutumia makaratasi. Kwa hata wakati mwingine wataalamu wetu walikuwa wanapata changamoto ya mfumo wa kiutawala katika utendaji wa shughuli zao, na hata na pia na kulinda na ufikiaji usio halali na usiokuwa na uhakika wa rekodi za siri za matibabu. Yaani ule mfumo kabla ya huu ambao tunakwenda nao ulikuwa huwezi kulinda na ufikiaji, yani kulinda kujua hizi taarifa zipo na ulio halali wa rekodi, yani kumbukumbu za siri za matibabu. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana, walikuwa wanalazimika kutumia makaratasi mengi. Kwa hiyo kufikia ule usiri wa mgonjwa, unakuta taarifa lazima ipitie kwa mikono zaidi ya mitatu. Uongo kweli? Jalada la mgonjwa litatembeza kwenye mafaili mbalimbali, lakini rekodi zake, kumbukumbu zake, kujua mgonjwa huyu alichukua dawa hapa, sasa amehama, si ndio maana yake amehamia wilaya ya Misungwi, taarifa zake tunazifuatilia kule aliko. Kabla ya mfumo huu ambao umeanzishwa ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo vifaa tunavyokwenda kupata utasaidia na utatunza siri na patakuwa na kumbukumbu na rekodi zinazoonyesha kwamba mgonjwa huyu alikuwa hapa, sasa amehamia hapa. Lakini hata unapotafuta taarifa zake, mgonjwa huyu ameacha dawa au anaendelea, au anze kubeba bango, unatembea ofisi kwa ofisi, unakuwa tayari rekodi zinaonyesha kwamba mgonjwa huyu kwa mfumo uliopo unaweza kufuatilia na kujua kila kilichopo. Mfumo huu utaboresha zaidi utendaji kazi, lakini pia wahudumu wa afya wataepukana na kutafuta taarifa za mgonjwa kwa muda mrefu na utumiaji wa makaratasi. Taarifa zote za mgonjwa zitapatikana katika mfumo huo. Baada ya mgonjwa kuweka dole gumba katika kuweka kidole chake katika mashine, haya ni mapinduzi makubwa sana yaliyotolewa na Wizara ya Afya na mapambano ya taifa ya kupambana na UKIMWI katika taifa letu. Hebu tuwapigie mamlaka yetu ya serikali makofi, lakini tuwashukuru wadau wetu kwa namna mlivyokuja katika mkoa wa Mwanza kuungana na jitihada hizi.
Leo ikiwa ni siku ya 6 katika mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 tunakabidhiwa hapa. Naomba tupige makofi makubwa kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi, kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza.